Familia ya Mheshimiwa Jirongo, the spouses and the children, General Superintendent wetu Reverend Ken Adiera na viongozi wa kanisa, viongozi ambao mko hapa, vamama, vapapa, vamivosi, mlembe vosi, mlembe khandi, mwami isominywe. Kwanza ni kusema pole, poleni sana, tumepoteza kiongozi wa nguvu. I have seen the children, I have seen you speaking. Tulikuwa juzi pamoja nyumbani. No one can feel the pain that you feel after losing your father. I just want to assure you that we, the friends of CJ, we will stand with you. We will not leave you alone. Tunajua mambo mingi ambayo CJ alikuwa anafuatilia. Speaker, you remember we sat recently with him and Karen. Nimesikia kuna mambo inaulizwa ya mali kule Ruai. Mimi kama governor wa Nairobi, mali ya CJ haitaguswa na mtu. I want to assure you. Haitaguswa na mtu yoyote. Tutailinda. CJ alikuwa rafiki wangu wa dhati. Leo nimeshangaa Sifuna anasema ati alimpatia pesa kusimama senator, na mimi nilikuwa nasimama. Na kusema familia ati mlipigia Sifuna kura. Na hawa ni wengi sana, wangekupigia singekushinda. Na mimi nikakushinda. CJ also supported him, but I think he was supporting all his young brothers. CJ alikuwa ananifunza mambo mingi. He would come home, akikaa nyumbani, naona ameongea na house girl, house girl ameenda kwa fence. Kumbe kuna kitu inaitwa enderema. Anachuna kwa fence na ni mboga. Tunakula ugali naye. He taught me so many things. So it's a loss that I feel personally. And as we've been talking, we will continue supporting. Sijakuja peke yangu, niko na mawaziri kutoka Nairobi County. Ningeomba tu wasimame niwajulishe. Tuko na Johnston Mukabwa ambaye alikuwa rafiki wa CJ, yeye ni director Nairobi Water Company. Tuko na Patrick Analo, kijana wetu wa hapa, chief officer wa planning. Tuko na Oscar Egaida pia kutoka hapa, yeye ako in charge mambo ya michezo na sports. Tuko na waziri wetu Mulama ambaye ni in charge of education na mambo ya ECD, Brian Mulama. Tuko na Gladwell pia ako hapa, chief officer wa agriculture. Tuko na county secretary kijana wetu kutoka Ikolomani anaitwa Godfrey Akumali. Asanteni sana kwa kuja na sisi. I think all I will add because of time na watu wameshaongea ni kwamba ijulikane kweli tunataka haki itendeke. Haki lazima itendeke. When I listen to my brother Khaniri juzi akizungumza, after speaking to CJ at 11 and CJ leaving Karen going to Gigiri, how he ended up in Naivasha, that mystery must be solved. We want justice, and seeking justice is not political. I like what Mheshimiwa Khalwale amesema. To know a crime, you must know the motive. There's what we call mens rea and actus rea. Who would have wanted CJ dead? Is it business? Is it politics? We want justice. CJ si mtu wa kufa tu hivyo. And I pray and I am glad I heard the DIG Masengeli akizungumza ya kuwa tutapata haki yetu. Lazima. Sifuna, have some faith. Upelelezi ufanyike vizuri. Kijana wetu ako hapo Masengeli, I know he will not let us down. I think ya mwisho ni kuomba tu tubaki watu wa moja. Let us go together with unity. Let our unity continue to be our marching anthem. Ndio tutaacha kudharauliwa. Nimefurahi vile nimesikia msisimuko as a tribute to Cyrus Jirongo. Let us first of all respect our leaders ambao wako mbele yetu. As a community tuko na Musalia Mudavadi. Ako mbele yetu. Tuko na Wetangula. Hao ni viongozi wetu. Tuwapatie heshima yao. Hao ni viongozi wetu. Kwa sababu heshima sio utumwa. Heshima sio utumwa. Please continue leading us.
We are behind you. We know what you've done for us. We know the sacrifices you've made for our people. We are behind you. Mungu awabariki. May the soul of our brother Cyrus Jirongo rest in eternal peace. Asanteni sana.
Asante sana Governor Nairobi,